Bwana, ukianza kuona wivu kwa mwanaume basi kaa ukijua ameshaanza kukupenda. Basi Pascal ameanza kuonesha upendo wa dhati zaidi kwa Kiduchu. Mara ya kwanza alikuwa anajificha ficha, ila safari hii ameamua kuonesha na kuweka wazi kabisa, yaani na kuanza kumuoji na kujaji ulikuwa umeenda wapi eh? Ni kitu cha pekee sana, wanawake huwa wanapenda kuulizwa maswali ya design kama hiyo, unaambiwa yaani hapo sijui utafanyeje Kiduchu, ila Pascal ndo ameshakupenda na amekulavu kweli kweli, unaambiwa hii ni noma, unaambiwa hii ni Ndoa episodi ya 138. So make sure una subscribe kwa wingi, una like, una comment pamoja na kushare. Ukishafanya hivyo unakuwa ni moja kati ya mtu ambaye tayari au unajulikana 100% na kuwa mwanafamilia pendwa zaidi wa Mr. Chambua TV. So fanya hivyo kwa kuweza kusubscribe kwa wingi, kulike na kucomment pamoja na kushare. Kwenye uwanja wa comment hakikisha unaandika kwamba ulianza kuitazama movie hii ukiwa wapi na kitu gani ambacho kiliendelea kukushawishi kuifanya mpaka uendelee kuiangalia movie hii ya Ndoa mpaka hivi leo. So tunaendelea hivi, unaambiwa kwamba hii movie ya Ndoa inasema kwamba msaliti amesalitiwa. Hivi Martin ataweza kukimbia mikono ya jeshi ya polisi kwa sababu serikali ina mkono mrefu kweli kweli? Je, Martin ataweza kukimbia na kutaka kwenda kuishi mbali zaidi? Kumbuka alifanya mauaji ila hakuweza kufanikiwa kumuua yule Tashi ambaye alimkuta amelala na mke wake. Yaani hasira hasara. Hapo kuna mawili, kuna wanamtafuta kwa ajili ya Tashi na wanamtafuta kwa ajili ya mali za kampuni baada ya kufanya kuiba mali na kwenda kumjengea mwanamke ambaye alikuwa anadhani ni mwanamke wa ndoto yake kuweza kumzalia mtoto, ila leo hii anakuja kujutia yote ambayo alikuwa ameyafanya na anaanza kumkumbuka mke wake Tami. Na Tami toka aondoke haijulikani Tami ameelekea wapi, na alishamwambia Dizonga kwamba usimwambie Martin kwamba mimi nimeenda wapi ili asijue chochote kile kinachoendelea. Hoya, sio mchezo. Martin saizi anapitia wakati mgumu sana, na wengi walikuwa wanatamani kuona Martin aendelee kuteseka kwa sababu alikuwa anamtesa sana Tami. Tami alikuwa anateseka, alikuwa anaonekana ni mwanamke ambaye hana akili, ni mpumbavu. Na siku zote ukiona mwanamke umemuoa, jua kabisa huyo ndo mke wako, hata kama aweje, huyo ndio mke wako, usiweze kumdharau kwa namna yoyote ile, kwa sababu yeye akiendelea kulalamika, wewe kwako unakuwa hauwezi kufanikiwa, huwezi kupata kitu chochote ambacho kinaitwa mafanikio. Zaidi zaidi unazidi kuingia kwenye majanga kila kukicha, na utaulizwa, je, nimerogwa na nani? Haujarogwa, ila wewe ndio una matatizo. Of course Martin, pole sana kwa kitu ambacho kimeweza kukukuta. So sasa huku upande wa pili tunaweza kuona Dizonga alikuwa anaulizwa na jeshi la polisi, hivi umeweza kumuona Martin? Dizonga kwa kuwa anajua bosi wake yupo, alafu hawa ni mapolisi, akaamua kudanganya. Pembeni kuna Sangula Konya ambaye ni Nyamakenda. Nyamakenda bwana aliamua kukaa kimya kwa sababu anajua kabisa akiendelea kuongea tu hapa kuna namna atalopoka. Yaani aliweza kustahimili mdomo wake mpaka Martin aliweza kutokea pap, ndo akasema kumbe ndo yule pale. Akaulizwa, hivi ana utindio wa ubongo? Dizonga akasema ndiyo, ana utindio wa ubongo, ndio maana unamwona kuna muda anachekacheka, kuna muda aongei. Basi hapo polisi wakaamini hivyo na kuangalia tu mlangoni wakaona sura ya Martin ile pale, wakasema hapa hapa leo tunamkamata, wakawa wanamkimbiza. So tunahamia upande wa pili. Hivi mnamuonaje mama yake na Pascal, jinsi anavyoweza kumpambania Tatu ambaye anaamini kwake ndo mwanamke sahihi kwa mwanae, ila kumbe anakosea kwa sababu mambo ya mahusiano hautakiwi kumchagulia mtu yoyote wala kumpangia mtu yoyote, kwa sababu haya mambo ni anakuaga ni kila mtu na chaguo lake. Sasa wewe mama yake na Pascal unampangia mtu, unamchagulia mtu, iweje leo Pascal akiamua kumuoa Kiduchu alafu eti kwa kuwa Kiduchu hajapika na Tatu tespike ili arudi Kiduchu muweze kumsema? Hoya, Pascal mwenyewe hataki kuona kwamba chochote kitu kibaya, maneno mabaya Kiduchu anaongelewa, kwa sababu ni mwanamke ambaye anatokea kumpenda toka zamani. Inakuwa ni noma sana, yani mtoto anampinga mama. Oya, hii ni kali sana, mpaka mama mtu mwenyewe anachanganyikiwa, anasema oya we, kwani mwanangu una shida gani? Au umeshalogwa au Kiduchu amekuloga? Kuna namna hivi Pascal amezama mazima Kwa Kiduchu. Ila mama yake Pascal haelewi, yani ampendi Kiduchu, yani ampendi kweli kweli, ana mind kweli kweli, akimuona asilimia zote mwanae ndo anamtetea Kiduchu, anamnini. Na Pascal hajaamua kuweka wazi kwamba Kiduchu ndio mke wake kwa sasa. Na huku Lydia ndo kwanza anazidi kuingia choo cha kike, choo kibaya, na huyu mwanasheria kumbe na mwanasheria mwenzake wanaamua kabisa kumkatili Kiduchu na kumwingiza choo kibaya ili aweze kujutia Lydia. Na Lydia lazima aweze kujutia kwa sababu unachotaka kukifanya ni ufezuli kwa mwanaume wako ambaye alikuwa ni wa ndoa zaidi, alafu wewe unataka eti umiliki mali baadhi ambazo yeye ameweza kutafuta. Wewe uliona wapi au ulisikia wapi na mambo kama hayo eh? Wewe Lydia lazima uweze kujifunza kitu hapo. Kuna kitu kizito na kuna bomu ambalo lipo unaandaliwa. Ukae kwa kutulia. Hilo bomu likikutulia, lazima utaelewa kwamba hakuna mtu mwema kwenye hii dunia. Na wewe mwanasheria anacheka na wewe usoni, ila kwenye moyo wake anajua kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo kaa kwa kutulia ili uweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho kinafaa kuendelea kufanya mambo endelee kuwa mazuri zaidi. So mambo ni mengi sana kwenye hii tamthilia ya ndoa. Oya, hebu sema kwanza wewe umependa nini humu ndani, kwa sababu kuna vipengele vingi sana ambavyo vinanifanya mimi niweze kuongea na kuzungumza mambo mengi, kufanya uchambuzi mpaka wewe mwenyewe uweze kunielewa. Oya, sio mchezo, hii tamthilia ni kiboko. Yaani wengine watatoa, ila hii itabaki namba moja kwa sababu inaendelea kufanya vizuri kila kukicha. Hakuna mpinzani kwenye tamthilia hii ya ndoa. Yaani mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa fire, unaambiwa. Yaani mambo ya humu kwenye tamthilia ya ndoa of course ni yale ambayo tayari kwenye uhalisia watu ambao kwenye ndoa wakitazama hii tamthilia kuna kitu anajifunza. Yaani lazima uweze kujifunza. Usipojifunza wewe nitafute ili uweze kupata asilimia kadhaa ya bando lako ambao umeweza kutumia. Hata kama ulikuwa umetumia wifi ya 500 kwamba umejiunga kwa siku ukadownload ukaangalia, basi lazima niweze kukurudishia, kwa sababu naamini kwamba ukitazama hii tamthilia lazima uweze kujifunza kitu, hauwezi kutoka hivi hivi. So far so good. Mimi ni Mr. Chambua na hii ni Mr. Chambua TV. Fanya hivyo kwa kuweza kusubscribe kwa wingi, kulike na kucomment pamoja na kushare. Ukishafanya hivyo unakuwa ni moja kati ya mtu ambaye unajulikana 100% na umekuwa umetimiza vigezo na masharti wa kuwa mwanafamilia wetu asilimia kadhaa. So subscribe, share kwa washikaji ili wana waweze kujua kwamba kuna chimbo la kiburudani lipo sehemu fulani. Mashabiki zangu wa Kenya, Uganda, Congo, Mozambiki na all the way om Tanzania, om kabisa. Subscribe kwa wingi, like, comment na kushare ili tufike mbali zaidi. Bye bye.